Nitumie fursa hii kulipongeza bunge lako tukufu kwa uzalendo na uamuzi sahihi wenye nia ya dhati wa kukuza uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Spika, kauli za serikali bungeni. Kwa mujibu wa kanuni ya 56 ya kanuni za kudumu za bunge lako tukufu, bunge toleo la Februari 2023, bunge lako tukufu katika mkutano wa 11 lilipokea kauli za serikali zifuatazo. Mheshimiwa Spika, itakumbukwa bunge lako tukufu tarehe 19 Aprili 2023 lilipokea kauli ya serikali kuhusu mapigano katika nchi ya Sudan. Kauli hiyo ilitoa mwelekeo wa Tanzania na kuzitaka pande zinazopingana zisitishe mapigano hayo na kufanya mazungumzo ya mezani ili kufikia mwafaka. Mheshimiwa Spika, vile vile tarehe 15 mwezi Mei 2023 bunge lako tukufu lilipokea kauli ya serikali kuhusu tukio la wananchi watano kujeruhiwa na askari wa TANAPA katika hifadhi ya taifa ya Ruaha wilayani Mbarali mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa Spika, mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita. Leo tunapohitimisha shughuli za mkutano wa 11 ambapo pamoja na mambo mengine bunge lako tukufu limefanikiwa kupitia, kujadili na kupitisha mpango na bajeti ya serikali kwa mwaka 2023/24. Bajeti tuliyoipitisha imethibitisha uthubutu alionao Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuwaletea maendeleo wa Tanzania wote. Mheshimiwa Spika, nisingependa kurudia kile kilichokwisha kijadiliwa wakati wote wa mkutano huu kwa kuwa waheshimiwa mawaziri walitoa ufafanuzi wa kutosha wa hoja zilizowasilishwa na waheshimiwa wabunge. Hata hivyo, niruhusu nitumie fursa hii kueleza kwa kifupi sana baadhi ya mambo ambayo yanaakisi dhamira, uthubutu, maono na azma ya rais wetu wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hii ni katika kupiga hatua kubwa ya maendeleo ndani ya kipindi kifupi. Mheshimiwa Spika, baadhi ya mambo hayo ni kuimarisha huduma za usafiri na usafirishaji ikiwemo ununuzi wa ndege ya mizigo na ujenzi wa viwanja vya ndege, kutoa fidia kwa wananchi walio jirani na migodi ya Liganga Mchuchuma, kuimarisha upatikanaji wa mawasiliano nchi nzima kwa ujenzi wa minara ya mawasiliano na uzinduzi wa Ikulu ya Chamwino. Nianze na ununuzi wa ndege ya mizigo. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha kampuni ya ndege Tanzania ATCL kwa kutekeleza mikakati mbalimbali ili iweze kujiendesha kibiashara. Mikakati iliyotekelezwa katika mwaka wa fedha 2022/23 ni pamoja na kununua ndege mpya. Hadi sasa tayari serikali imepokea ndege moja ya mizigo Boeing 767-300F ambayo iliwasili nchini tarehe 3 mwezi wa 6 2023. Mheshimiwa Spika, hatua hii ni ya kujivunia kwani ndege hii kubwa yenye uwezo wa kubeba hadi tani 54 za mizigo kwa wakati mmoja itasaidia nchi yetu kuongeza uwezo wa kusafirisha bidhaa za mazao kutoka sehemu mbalimbali nchini kwenda nje ya nchi. Bidhaa hizo ni pamoja na minofu ya samaki, dagaa, samaki wa mapambo, nyama, maua, matunda, mboga mboga na mazao ya baharini. Eneo la pili ni ulipaji fidia wananchi wa Liganga Mchuchuma. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa mradi wa Liganga na Mchuchuma unajumuisha uchimbaji wa chuma cha Liganga pamoja na makaa ya mawe kule Mchuchuma. Tafiti zilizofanywa tangu mwaka 2013 zilibainisha uwepo wa tani milioni 428 za makaa ya mawe ambazo zinaweza kuchimbwa kwa miaka zaidi ya 140 pamoja na tani za chuma zaidi ya milioni 126 ambazo zinaweza kuchimbwa kwa miaka 58. Mheshimiwa Spika, katika hatua ya awali serikali imekamilisha malipo ya fidia kwa wananchi 1142 waliotoa maeneo yao ili kupisha utekelezaji wa mradi huo wa Liganga Mchuchuma kule wilayani Ludewa mkoani Njombe, ambapo shilingi bilioni 15.4 zimetolewa. Malipo hayo yamejumuisha fidia pamoja na riba ya miaka 7 tangu wananchi hao walipofanyiwa tathmini. Ninampongeza sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hatua hiyo muhimu aliyoitekeleza. Niwaombe wananchi waendelee kuiunga mkono serikali katika utekelezaji wa mradi huo muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Eneo jingine ni kuimarisha upatikanaji wa mawasiliano ya simu maeneo ya vijijini. Mheshimiwa Spika, Serikali imeendelea kuimarisha huduma za mawasiliano mpaka vijijini. Katika kutekeleza azima hiyo, hivi karibuni serikali imetia saini mikataba ya kupeleka huduma za mawasiliano nchini baina ya mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF na watoa huduma za mawasiliano nchini. Mikataba hiyo itawezesha kujengwa kwa minara 758 katika kata 713 na hivyo kusaidia kuimarisha mawasiliano katika maeneo hayo. Mikataba hiyo na kwenye maeneo hayo na mikataba hiyo ina thamani ya shilingi bilioni 265.3. Mheshimiwa Spika, hatua hizo pia zinawezesha mradi wa kuongeza uwezo wa minara 304 ya mawasiliano utakaogharimu shilingi bilioni 10.2. Lengo la mradi huu ni kuongeza nguvu katika minara 304 ambayo awali ilikuwa inatoa huduma ya 2G. Minara hiyo sasa itaanza kutoa huduma za 3G na 4G katika baadhi ya maeneo huko vijijini. Eneo jingine ni uzinduzi wa Ikulu Chamwino. Mheshimiwa Spika, itakumbukwa kuwa tarehe 20 Mei 2023 tulishuhudia tukio la kihistoria ambapo Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizindua Ikulu ya Chamwino. Nitoe pongezi nyingi sana kwake Mheshimiwa Rais na Watanzania wote kwa hatua hiyo ya kihistoria. Uzinduzi wa Ikulu Chamwino ni kielelezo cha utashi na ushupavu wa rais wetu mpendwa katika kuhakikisha kuwa ustawi na maendeleo ya makao makuu ya nchi yetu unaimarika. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii pia kuwapongeza viongozi wote wa taasisi zote zilizoshiriki kikamilifu katika usimamizi na ujenzi wa ikulu hiyo ya Chamwino. Kimsingi, ujenzi huu ni kielelezo cha nchi yetu kuweza kujisimamia na kujitegemea, kwani ikulu iliyojengwa kwa fedha zetu, wataalamu wetu na ndani ya taasisi zetu ni ujenzi ambao umesimamiwa kizalendo na kwa moyo wa kitaifa. Eneo jingine ni ukamilishaji wa majengo ya ofisi za serikali kule Mtumba. Mheshimiwa Spika, katika kukamilisha azma ya kuhamia Dodoma, serikali inaendelea na ujenzi wa majengo 29 ya ghorofa katika mji wa serikali pale Mtumba. Kati ya majengo hayo 26 ni ya ofisi ya wizara na majengo matatu ni ya taasisi. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia tarehe 16 Juni 2023, jumla shilingi bilioni 321 zimetolewa kwa wakandarasi na washauri elekezi kwa ajili ya ukamilishaji wa majengo hayo. Aidha, ujenzi wa majengo hayo unaendelea sambamba na ujenzi wa miundombinu ya huduma za barabara, maji safi, maji taka, umeme, gesi, mawasiliano, tehama, usalama, zimamoto na uokoaji na utaratibu wa programu za upandaji wa miti. Nitumie fursa hii kuzisisitiza wizara na taasisi ziharakishe ujenzi ili kuanzia Januari 2024 majengo hayo mapya yaanze kutumika. Ujenzi wa uwanja wa Mashujaa pale Mtumba. Mheshimiwa Spika, sambamba na ujenzi wa majengo ya ofisi, serikali inaendelea na ujenzi wa uwanja wa Mashujaa ambako kutakuwa na mnara wa Mashujaa na bustani ya mapumziko katika mji wa serikali. Mradi huo unatekelezwa kwa awamu, ambapo katika awamu ya kwanza unahusisha ujenzi wa uwanja wa Gwaride. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa uwanja wa Gwaride unatarajiwa kukamilika mapema ili kuwezesha maadhimisho ya siku ya Mashujaa tarehe 25 mwezi ujao wa 7 2023 kufanyika katika uwanja huo. Eneo jingine ni usafiri wa mabasi ya mikoani. Mheshimiwa Spika, itakumbukwa kwamba mwishoni mwa miaka ya 1990 serikali ilizuia mabasi ya abiria kusafiri usiku. Zuio hilo lilisababishwa na matukio ya utekaji wa mabasi uliohusisha uporaji na udhalilishaji wa abiria, ajali mbaya za mabasi zilizogharimu maisha ya watu. Mheshimiwa Spika, sote ni mashahidi kuwa changamoto za usalama na miundombinu zilizokuwepo kipindi hicho zimepungua kwa kiasi kikubwa au kuondolewa kabisa kutokana na hatua mbalimbali zilizochukuliwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Miundombinu hii ya barabara na mawasiliano ya simu vimeimarishwa karibu maeneo yote nchini. Aidha, juhudi za jeshi la polisi katika kupambana na kudhibiti uhalifu ikiwemo kufanya doria katika barabara kuu na barabara za mikoa na mamlaka ya usimamizi wa usafiri wa nchi kavu LATRA kuanza kutekeleza mfumo wa ufuatiliaji wa mwendo kasi wa mabasi ya abiria VTS vimesaidia sana kupunguza matukio makubwa Ya ajali za barabarani. Mheshimiwa Spika, kufuatia mabadiliko hayo chanya na maoni ya wadau mbalimbali wa usafiri na usafirishaji wakiwemo waheshimiwa wabunge, utayari wa wamiliki na madereva wa mabasi kuzingatia sheria na kanuni za usalama barabarani na utayari wa jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuimarisha doria, serikali imeamua kuondoa zuio hilo la mabasi ya abiria kusafiri nyakati za usiku lililowekwa miaka 1990. Lengo ilikuwa ni kutekeleza uamuzi huu. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi itashirikiana na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, hususani sekta ya uchukuzi, kuweka utaratibu utakaofuatwa na wamiliki na madereva wa mabasi ya abiria wenye nia ya kusafiri nyakati hizo ili kufika maeneo walikokusudia.